Gahunda zacu,
Tutaendelea na ratiba zetu,
reka rero tubiyegereze.
Acha tuweze kuwakaribisha.
Tubanje gushima Imana yabayoboye mwebwe mwese.
Tunashukuru Mungu ambaye ameweza kuwaongoza nyote.
Ndabona hariho abakuru n'abato.
Ninaona ya kwamba kuna wale ambao ni wakubwa kwa umri wa miaka na wengine ambao ni wadogo.
Hari abavuye mu karere kacu ka Umoja,
Kuna wengine ambao wametoka eneo ya Umoja na kuna makanisa mengi sana.
hari amatorero menshi. Abavuye Umoja mwese turavuze ngo mwegere mu nzu y'Imana n'Imana iduhane imigisha.
Ambao mmetoka dhehebu za Umoja, tunasema karibu na Mungu aweze kuwabariki.
Harimo abarimu,
Kuna walimu,
harimo abavugabutumwa,
kuna wengine ambao ni wainjilisti, kuna washemasi,
abadiyakoni, inzego zose zigize itorero usengeramo.
Kila bodi yoyote ambayo ni ya kanisa,
Turavuze ngo mwegere n'Imana iduhane imigisha.
tunasema karibieni na Mungu aweze kuwabariki.
Hari inshuti zacu zaturutse Kayole.
Tuna marafiki wetu ambao wametoka eneo ya Kayole.
Kayole igizwe n'amatorero menshi.
Kayole pia iko na dhehebu tofauti.
Turavuze ngo mwegere n'Imana iduhane imigisha.
Tunasema karibu na Mungu aweze kutubariki.
Hari abavuye Kasarani, Rongai, Mwiki, Mlolongo, Kitengela n'ahandi henshi wenda nshobora kuvuga nkayibagirwa.
Ambao mmetoka hizo eneo ambazo amekwisha kutaja, Mlolongo, Kasarani, Kitengela, Rongai na kwingineko, tunasema karibieni sana.
Turavuze ngo mwese mwegere n'Imana ibahe umugisha.
Tunasema karibu na Mungu aweze kuwabariki.
Twari kuvuga menshi,
Tungeliongea mambo mengi,
ariko kugira ngo ducunguze uburyo umwete
bali kwa sababu ya kukomboa muda wetu, acha tuweze kuongea kwa ufupi, tufupishe.
turayahina. Ko turagendera ku cyanditswe kiri mu Baefeso
Tuna kiini cha siku ya leo ni katika kitabu cha Waefeso, ni mlango wake wa 4
isura 4 no ku 11.
aya yake ya 11,
Hadusabira kuba umwe mu buryo bwo kwizera.
ambapo inatuomba kuwa mtu mmoja katika imani.
Rero icyo nico cigwa turimo uyu munsi.
Hilo ndilo fundisho, ndio kiini cha mkutano wetu wa siku ya leo.
Rero muri ayo matorero nari mvuze,
Kwa hayo madhehebu ambayo nimekwisha kutaja,
irimo abashumba benshi,
kuna wachungaji tofauti,
ariko kandi kugira ngo abashumba biyegerezwe mu mwanya wabo,
lakini kwa ajili ya kukaribisha wachungaji kirasmi kwa vile mlivyo,
reka rero biyegereze Reverend Joseph
acha nimuombe Reverend Joseph
atambuka imbere kugira ngo yiyegereze abashumba,
aweze kupita mbele achukue shukani ndiposa wakaribisha wachungaji.
hanyuma rero araza kwiyegereza n'umushyitsi mukuru
Hivyo hivyo ndiye ambaye atamkaribisha mgeni wetu ambaye ni maalum sana,
kugira ngo ahite akomeza gahunda z'uyu munsi.
ndiposa na yeye aendelee na kazi yake ambayo ataifanya siku.
Karibu rero mushumba, dukomere Imana amashyi menshi cyane, twiyegereza umushumba wacu.
Karibu mchungaji Reverend, tukipiga makofi sana. Tunakaribisha mchungaji wetu.
Karibu.
Karibu sana.
Barakoze abamaze kutwakira, Imana ibahe.
Asante kwa msimamizi wa ibada ambaye amekwisha kutukaribisha.
Nabo turamwakiriye hamwe n'umusemuzi.
Na yeye hivyo anakaribishwa na mkalimani wake.
Hanyuma twihute kubera impamvu z'umwanya.
Acha tuharakishe kwa sababu ya muda.
Icya mbere turasaba imbabazi, muratwihanganira cyane,
Jambo la kwanza, mtatuia radhi kwa sababu tumechelewa kiasi.
si twe twabiteye, byatewe n'aho dutuye.
Imesababishwa na mahali ambapo tunaishi.
Murabizi ko iteka iyo abantu batira haba hari,
Kwa wakati wote ukilazimu pahala ambapo unaweza kufanyia mkutano ni shida.
ariko kandi kiba icyifuzo cy'abakirisitu tuzabona ahantu hacu hakwiriye kandi heza.
Lakini hacha hili liwe hitaji kwa washirika wa kanisa, tuweze kutafuta pahali ambapo ni pale tutakuwa
Rero rwose duciye bugufi, tubasaba imbabazi, mwihangane,
tunanyenyekea, tunaomba radhi, mtusamehe.
si twe byaturutseho.
Haitasababishwa na sisi.
Ntidusubire ku byo bamaze kuvuga umuyobozi wa gahunda,
Hatutarudia kwa yale ambayo kiongozi wa ibada amesema.
muraza kubona
Mtaniruhusu niongee kwa ufupi.
Turashimana ko uyu munsi utugejejeho,
Tunashukuru Mungu kwa sababu tumefika kwa siku ya leo.
ngira ngo intego mwagiye mubibona mu butumirwa,
Kiini cha mkutano mmekiona kwa mialiko ambayo tumewatumia.
kandi uyu muvugabutumwa wacu araza no kubigarukaho.
Hivyo hivyo mhubiri wa siku ya leo atakuja kurudi kwa neno hili.
Turabashimira cyane kuko mwatwitabye,
Tunashukuru kwa sababu mmeitika mkakuja
mukaza gufatikanya natwe muri ibirori
na mmekuja kuambatana nasi katika sherehe hii na kusikiza neno la Mungu.
ndetse no ku ijambo ry'Imana. Imana ibahereze umugisha.
Mungu wa mbinguni atubariki.
Kansabe abanyamuryango ba Hope bose bakomere Imana amashyi menshi,
Wanamemba wa Hope uweze kupiga Mungu wetu makofi sana.
dushimira abashumba batuganye Imana.
Tunashukuru kwa ajili ya wachungaji, mmetoka pahali tofauti, mmekuja kuunga mkono sisi.
Kuko babivuze,
Kanisa letu wamekaribisha, lakini kuna wengine wageni ambao hatujawazoea ambao wako hapa.
Ndaza gusaba abapasiteri bacu kuva Kisii baze guhaguruka,
Acha wachungaji wetu ambao ni wa kanisa letu kutoka Kisii wasimame.
hanyuma dukomere Imana amashyi menshi cyane.
Tukiwapigia makofi wanapoendelea kusimama, wachungaji from Kisii.
Karibu cyane, n'Imana ihereza umugisha.
Karibu sana na Mungu awabariki.
Wenda nta mwanya dufite kuvuga byinshi, ariko tuzabivuga ikindi gihe.
Mnaweza kuketi. Hatuna mengi ya kuongea, bali tutakuja kupata nafasi siku nyingine tutaongea sana.
Ngira ngo abo ni abantu cyane ba kure.
Hawa ndio wageni ambao wametoka mbali
Hanyuma amazina y'amatorero yose yatugana natwe.
na majina tofauti ya wachungaji ambao wako hapa wamekuja kutuunga mkono.
Reka nze gusaba babishopu bari hano baze guhaguruka,
Acha niweze kuomba bishops ambao wako hapa wasimame,
n'abarevere bari hano baze guhaguruka nanone,
hata na ma reverends ambao wako hapa wasimame.
hanyuma n'abapasitori nanone baje kwizihiza uyu munsi hamwe natwe, tubase bahaguruke
Hivyo hivyo na wachungaji pastors ambao mko hapa msimame, ili muweze kuwakilisha makanisa yote.
kugira ngo baserukire, kandi tunabashimira mu izina ry'ayo matorero,
Na tunawashukuru kwa niaba ya dhehebu ama makanisa mnaongoza.
kugira ngo abakristu tubakomeze.
Ndiposa msimame ili washirika tuwapige makofi.
Reka basabe muhaguruke muve hasi muje hejuru,
Mnaweza kusimama. Acha tuwasimu msimame.
abashumba bose nabo.
Wachungaji wote, bishops, reverends, pastors.
Umuntu uzi ngo yasizwe amavuta, umupasitori, niba atari amavuta yo kwiha,
Yeyote ambaye anajua kwamba amewekewa wakfu, amepakwa, aweze kusimama.
ndabona uramushumba uri hariya, mushakire umwanya w'imbere, kuko biravuga ngo abungeri muhereze icyubahiro inshuro zibiri, atambuke aze kwicara imbere.
Mchungaji, kwa sababu ni vyema kumheshimu, aweze kumketisha mbele.
Abadiyakoni murebe
Washemasi mtamtafutia nafasi hapa mbele ya kuja kupita.
tubare kugira dusanzwe tubikora,
Kwa niaba ya Hope tutafanya kadiri na taratibu yetu.
hanyuma tuze gukomera Imana amashyi.
Ndiposa tukimaliza tutapigia Mungu wetu makofi.
Rimwe, kabiri, gatatu. Yesu ni umwami wa twese. Amen. Amashyi menshi ku Mana cyane.
Makofi mengi sana.
Mwicaye hasi bashumba, Imana ibahe.
Tushangilie kwa makofi. Wachungaji, Mungu awabariki sana. Karibu.
Niyo ndamukanyo tubwira iwacu, ni nako tuza twakira abashyitsi, ndetse na doctrine muri rusange.
Hiyo ndio salamu kwetu tunafanya. Hivi ndivyo tunasalimu wageni tukiwakaribisha. Hata na doctrine yetu inaruhusu jambo hilo.
Ku mpamvu z'umwanya twakiriye nanone wenyeji wa kino gihugu,
Kwa sababu ya muda, tukiengereje wale ambao ni wenyeji wa hapa wa nchi hii.
niba bahari bahaguruka rwose tukabakira mu izina rya Yesu Kristo,
Kama kuna yule ambaye ni wa nchi hii anaweza kusimama mwenyeji.
kuko ndabona ni umugisha kubana natwe.
Ni baraka kubwa kwa pamoja nasi.
Bahari twabakira,
Na kama mko hapa mnaweza kusimama ili tuweze kuwakaribisha.
ndabona ntababonetse.
Hakuna yule ambaye anaweza kumuona.
Tudatinze,
Bila kukawa,
dufite umushyitsi wacu mukuru twamaze kubivuga,
tuna mgeni ambavyo kiongozi wa ibada ametaja,
wacu wa Hope muri Africa Central,
na yeye ndiye kiongozi ambao ni wa Hope International Ministry in Central Africa,
akongera akaba ari muri executive ya Hope ku rwego rw'isi,
naye hivyo ako katika ofisi ambayo ni ya wakubwa executive.
akongera kandi akaba intumwa noneho y'abayobozi bakuru bacu,
Yeye amekuwa yeye ni mtume wa wale ambao ni wakubwa wetu.
kugira ngo azaze muri conference turimo cyangwa se igiterane.
Ameweza kutumwa ili kuja katika conference hii.
Ni inshuti y'itorero, umubyeyi wacu, turamwubaha cyane, turamukunda, ni n'inshuti yacu by'umwihariko,
Yeye ni rafiki wa kanisa letu, mzazi, tunamheshimu sana, tunampenda. Mimi kirasmi ni rafiki yangu sana.
namwe igihe ibintu byinshi,
Nimejifunza mambo mengi kutoka kwake.
aca bugufi cyane kandi yuzuye imbaraga z'Umwuka Wera.
Yeye ni mtu ambaye ananyenyekea na ambaye amejawa na Roho Mtakatifu.
Reka musabe ave hasi Bishop Mapya
Acha nimwombe Mapya, Bishop Mapya asimame.
ave hasi, tukumara Imana amashyi menshi cyane.
Tupige makofi, tushangilie sana.
Kandi
Karibu sana, karibu. Karibu sana.
dusaba abadiyakoni kutubaza ibitabo kugira ngo ahite atambuka imbere hano atugezeho ijambo ry'Imana
Tunaomba shemasi wachukue vitabu ndiposa pita hapa mbele, ndiposa uweze kutulisha neno la Mungu na ratiba zingine ambazo wako nazo.
n'izindi za gahunda afite. Dukumere Imana amashyi menshi cyane.
Makofi sana, tushangilie kwa makofi.
Karibu sana, Mungu akubariki.
Karibu Bishop.
Tunawasalimu nyote katika jina la Kristo Yesu.
Amen.
Na Naamini kwamba siku ya leo ni siku ya furaha. Kwa kweli siku ya leo ni siku ya furaha, na ni lazima ile furaha yetu tuionyeshe waziwazi. Haiko kuifichika, lakini lazima tuionyeshe wazi wazi, kwa sababu hata kwa Israeli wakati wapakaliwa mafuta walipopatikana ilikuwa siku kuu na ilikuwa siku ya furaha. Tuseme amen. Tunatoka Kongo, tulifika hapa tangu siku ya tatu pamoja na mchungaji Joseph pamoja na mke wake, na tumefika hapa kwa saa za usiku, na tangu hiyo siku tuko tunatumika tukifundisha asubuhi na magharibi pia. Ila ninasema asante kwa karibu nzuri kwa kanisa la Hope Kenya, tunasema asante kwa karibu, na kwa kweli Mungu kuwabariki awabariki. Naheshimu sana watumishi wa Mungu ambao wako hapa, mabishop, mareverend, wa ministers mbalimbali wa Kristo Yesu ambao wako hapa, tunasema amjambo kwenu, tunawaheshimu. Lengo letu kubwa kuwa hapa ni kwamba tuweke wakfu. Tumetumwa kama vile mchungaji amesema, tumetumwa na wakuu viongozi wa HIM, yani Hope International Ministries, kwa malengo karibuni matano. Tuangalie uzima wa makanisa za Hope hapa Kenya, na jambo lingine tuone kama doktrini inaheshimika, pamoja na ile tuweke wakfu wachungaji na mkuu kiongozi wa Hope kwa Kenya yote nzima. Kwa hiyo pasipo kukawa na kuchukua muda mrefu, tunaacha hii nafasi na hii wakati kwa Mungu mwenyewe aongoze kila kitu. Semeni amen. Tunaacha Mungu mwenyewe, Roho Mtakatifu, Kristo Yesu na Mungu mwenyewe, uungu wote tunauhitaji uwe hapa. Wangapi wanahitaji uungu wote uwe hapa? Tunahitaji utukufu wa Mungu uonekane mahali hapa. Hebu nisaidie tumpigie Bwana wetu shangwe na vigelegele. Utanihurumia sana zile mataratibu na mahekima hekima za kuogopa. Zile mahekima na utaratibu mbalimbali na mahekima ovyo ovyo weka kando, maana palipo na Roho wa Mungu pana furaha. Unajua watu wengi wamefikiria kwamba kubakia na utaratibu na kimya sana ndio kwa mtumishi wa Mungu. Hapana. Unajua hata kama hauchekake na haufurahi yake, hauchezake, jaa tu Roho Mtakatifu. Ile kitu kionja utaruka tu. Niulizie mwenzako, ulishaonja Roho Mtakatifu? Niulizie tu wewe, ulishaonja? Haleluya! Niingaliki amena ndogo, haleluya! Kwa hiyo pasipo kukawa, tutaingia kwa taratibu zetu ambazo zimetuleta mahali hapa. Mungu pasipo kukawa kwa kitabu cha Luka Mtakatifu. Taanza na neno la Mungu, Luka Mtakatifu sura zake 4. Luka Mtakatifu sura zake 4 mstari wake wa 14. Luka sura 4 mstari wake wa 14. Tusome katika jina la Kristo Yesu. Kwa wale ambao ni mara yangu ya kwanza kuonana nao, walio wengi hawanijue kwa jina, ninaitwa Mapya Kanigi Manegabe. Naongoza Hope International Ministries kwa Afrique Centrale. Makanisa ambazo tunaongoza pale Kongo sasa ni zaidi ya 100, Lakini kwa Central Africa inakuwa makanisa 445. Nina mke mmoja ambaye anaitwa kwa jina la Janet, ambaye tumezaa naye watoto 10, wasichana 10 na wavulana 10. Haleluya. Semeni amen. Nimefurahia sana karibu ambayo watumishi wa Mungu wametukaribisha, lakini pia nina furaha kuona jamaa takatifu la Kristo Yesu. Nikiwaona hivi moyo wangu unajaa furaha. Baragumu ikilia tutaondokea hapa Shimoti. Haitakuwa nirudie Kongo, lakini baragumu ikilia tutaondokea hapa. Tunaenda wapi? Leo hiyo najiuliza watoto 10. Labda unajiuliza mbona afahame watoto 10? Ni watoto 10. Na wengine wameanza kuolewa na kuoa. Tunasoma neno la Kristo Yesu katika Injili ya Luka sura 4 mstari wake wa 14. Neno la Kristo Yesu linasema, Yesu akarudi kwa nguvu za Roho Mtakatifu akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando, naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali ambapo palipoandikwa. 18, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Amen. Kama tuko hapa ni kwa lengo kubwa, kuwapaka watumishi wa Mungu mafuta, kwa sababu haiwezekane na hairuhusiwe na Mungu kwamba uingie kwa kazi ya Mungu na hauna vya Mungu. Iko bukaramusi ambayo mbingu haziruhusu. Iko bukaramusi. Haleluya! Na lazima mambo ya mizaha mizaha ikome kanisani. Tunataka heshima ya Mungu irejee kanisani. Haleluya! Na ndiyo maana ninaposimama nibashiri makusudi ya Mungu, lazima turudishe kanisa kwa msingi ya Mungu. Kanisa ambalo limekuwa kwa msingi ya wanadamu, tuiondoe kwa msingi ya watu, tuirudishe kwa msingi ya Mungu mwenye nayo. Maana kuna mizaha mingi zaidi mwa hii karne, mwa hii siekle, kuna mizaha na desordre nyingi makanisa. Na Yesu Kristo akawa ameondoka Galilaya na Nazareti, mahali ambapo alizaliwa, akaenda kwa Yohana Mbatizaji, hali akimwambia haiwezekane niingie kwa huduma na mimi sina vya Mungu. Na vya Mungu hauwezi vipewa ovyo ovyo. Mungu hapanake vyake kwa watu wa kiburi. Unashangaa hii miaka tena mtumishi anavaa koti kabambi tu, koti ya mrefu. Juu tu amevaa koti ya mrefu, anajiita archbishop, amejiita bishop. Nani Alimfanya kuwa bishop. Kwa maana ile mizaha mizaha lazima imalizike. Mbinguni waliuliza nani ndio ataenda. Unajua kupata mtumishi, unaweza kufanya mkutano hapa nje watu 100 au 200 wakakuja, lakini kupata mtumishi umoja, kupata mtumishi umoja haiko jambo rahisi. Na Yesu akawa ameenda kwa Yohana Mbatizaji, lazima uniguse, lazima unibatize, lazima uniombee, ndipo nguvu za Mungu zishuke juu yangu. Na hakuna kitu ambacho Yesu alikuwa anatafuta. Hakutafuta franga kwa Yohana Mbatizaji, hakutafuta gari, hakutafuta pesa, lakini alitafuta ile utajiri ya mbinguni. Na Yesu akanyenyekea, akanyenyekea hata akabatizwa. Na baada ya kubatizwa, Roho wa Bwana akashuka juu yake. Baada ya kubatizwa, njoo mbingu zilifunguka, na mbingu zilipofunguka, njoo sauti ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, mumusikilize. Huko unapendwa bakusikie kunini yako wewe. Kiburi pale, bakusikie namna gani? Hautasikiliwa kama haukubali mbingu zikuponde. Na Yesu alikuwa anatafuta kitu fulani karibu na Yohana. Hawa wenzetu ambao tutapaka mafuta leo, hamwezi kujipaka mafuta nyinyi peke. Kuna watumishi wengine ambao hii miaka bako wanajipaka mafuta wao peke. Anajipigisha magoti yeye peke na anajipaka mafuta yeye peke. Ni mafarisayo wale. Haleluya! Ni mafarisayo. Anaenda kumagaze yeye peke, analangula mafuta yeye peke, analangula mafuta na yeye peke anaiombea na yeye peke anajipaka nayo. Hii mafuta itafanya maaksida hii. Mafuta namna hii italeta aksida. Haleluya! Mafuta kamilifu ni yale ambayo mwingine aliyeteuliwa na Mungu akupake mafuta. Kukuwe mtu ambaye atafuatana na maisha yako, mtu ambaye atakuonya, atakukemea. Mimi nawaza pale hamwezi sema amena kwa sababu anagusa kujua lazima. Bwana asifiwe. Na Yesu akishashuka kwenye Yohana Mbatizaji, Roho wa Mungu ameshuka juu yake. Akasema sasa narudia kule kwenye nilitokea kule kwetu Nazareti, niende kuwaonesha kama nimepokea kitu. Ndio akarudia kwao Nazareti pole pole. Akaingia msinagogi ya kwao. Sisi iko sawa, alizoea sinagogi kuingilia pale. Tuko tunataka tuoneshe watu madiploma za teolojia, madiploma za Amerika, za wapi. Diploma haisaidii, inasaidia kidogo, lakini kinachosaidia ni kile kinachotoka mbinguni. Na Yesu akaja mwa ile sinagogi hali akijaa Roho Mtakatifu, naye akasema, mnipatie chuo cha nabii Isaya. Akatafuta mahali ambapo pameandikwa. Sasa ina maana ukichunguza maandiko sana pale, kutafuta mahali ambapo pameandikwa, ina maana huyu bwana ni mtu wa maombi, alikuwa maombi. Ndio Mungu akamwambia, Roho wa Mungu akamwambia, uende usome kitabu cha nabii Isaya. Bwana asifiwe. Akampatia sura na mshairi mahali ambapo atasoma. Sasa akishapata ufunuo kwa Mungu, haleluya, Njoo akaenda sasa akaomba. Kwa nini akuomba chuo cha nabii Yeremia? Haiko ndio kwa alipata ufunuo. Alikopata ufunuo mkitabu ni mkitabu cha nabii Isaya. Njoo kwenye Mungu alimuelekezea. Kuna shangaa watu mingi leo wako nafahamu mablaga sebe. Wako nafahamu mizaha. Aseme pour que tujue kama Mungu amesema na shie tufanye boli nde moto bata. Tufanye tu hivi Tombola. Mungu haiko tombola. Ase na kwenye unatia macho njoo kwenye Mungu amekusemea bongo yenu ile. Ile ni mafarse zile. Na tuache ile mizaha namna ile. Tuseme amen. Ndipo akaangalia, akampatia chuo cha nabii Isaya, akatafuta mahali ambapo pameandikwa Roho wa Bwana. Semeni amen. Roho wa wapi? Roho wa wapi? Wa Banyamulenge, wa Bamushi, wa Bafulero. Sema amina. Akasema aseme vile mliniona mimi natokea ingine ingine, narudia na roho ya nani? Ya Bwana. Bana roho ya Bamushi. Bamushi wanakuwa na kiburi sana. Bamushi wanapenda kuoneana, kuonea wanamke. Bamboni. Kila kabila ina mila yake. Si ni kweli? Jana niliambia benzetu, niliambia Joseph abenze bibi yake kamshinda juu. Hamzoee vile. Hamzoee vile kubenze sheria wako. Vikamshinda juu baba mkwe mama mkwe alikuwa pale. Sasa kwenu nyie ni tabu. Haiko vyepesi. Na nimeelewa vile tayari. Haleluya. Lakini Kristo Yesu, haleluya, sisi ni wenyeji wa mbinguni. Semeni amen. Mimi nawaza ba mama juzi na jana bangefanya maombi, wangesema Mungu Baba usaidie mtumishi wa Mungu akaze mahubiri kwa wanatupatia mabizu. Haiko vile mama. Haleluya. Tusidanganyane, hakuna umoja kati yetu mwenyewe hapendake bambembeleze. Si ni kweli? Baba hapa tuseme kweli. Nani mwenyewe hawezi penda sheria wake ambembeleze? Ni kweli mimi nasema. Papa kuya hapa rafiki yangu. Karibu sana rafiki yangu. Habari? Habari? Wakati mimi nakwambia, wakati tu mama anakuambia bibi yako. Sijui kama iko hapo. Hayuko. Wakati tu mama anakuambia tu hivi, utatuambia unasikia kai roho yako. Sawa, mama anakuambia hivi, chérie, je t'aime chérie. Unasikia kai?
Sawa.
Unasema
Nasikia vizuri sana.
Haleluya. Unasikia mzee naye anasema sema anasikia vizuri sana. Na nguvu ya kanisa ni upendo. Haleluya. Niambilie mwenzako aliye pembeni yako, mwambie Mungu ni upendo, tupendane. Amen. Bila kwenda mbali, Yesu akashuka Nazareti, mahali ambapo alitokea. Sasa anarudia na nguvu za Mungu, anasema Roho wa Bwana sasa. Anaingia msinagogi lao, anasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Ina maana kama kuna watu ambao walikuwa na mapepo mwa sinagogi, kama kuna watu ambao walionewa na shetani, sasa mimi narudia na force nyingine nyingine. Semeni amen.
Na wale sinagogi yao ilionekana ni sinagogi ya kawaida kawaida, nguvu za Mungu hazikuwa pale. Lakini Yesu akasema sasa narudia na nguvu zingine zingine, narudia na nguvu za uwezo wa Roho Mtakatifu. Ndio akasema sasa Roho wa Bwana yu juu yao. Lakini sasa Roho wa Mungu leo haiko juu yetu. Iko wapi? Iko ndani yetu. Na kisha kuwa ndani yetu, anatupakaa, anatupakaa, anapakaa kila mtu vile anataka. Kupakaliwa ni uwezo wa Mungu, ni mamlaka. Semeni amen. Unajua, ukiishi mkanisa ambalo ni watu ambao wamepakwa na Roho Mtakatifu, hata magonjwa zako zitakoma, laana zako zitakoma, shida zako zitakoma, maana palipo na Roho wa Mungu pana uhuru. Mnaweza kuwa na batima kabambi, lakini kama hamuna Roho Mtakatifu. Mimi nawauliza, mnaweza kuwa na batima kabambi, lakini kama hakuna Roho Mtakatifu ni shida. Na hapa nasema kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta. Mafuta. Na leo wenzetu tutawapaka mafuta. Lazima kuwe mtu ambaye atawapaka mafuta. Ndio maana nimetembea hii makilometri yote ya kutoka Bukavu mpaka hapa. Nakumbuka nilitoka Kamembe. Nilitoka Kamembe na panda ndege nafika Kigali asubuhi, naikala kwa aeroport ya Kigali tangu asubuhi mpaka 18. Niko nasinzilia pale. Juu tu niende wapi? Kenya. Kubuchuruzi, kutwala oro, kubuchuruzi ya vitenge. Hivi ndamaliza leo, kesho magharibi mimi naondoka. Kisha bibi yangu atakimbilia msakoshi, niangalie ulileta nini. Si ndio vile bibi wakomesa wanafanyaka? Lakini mimi sasa taingia msakoshi yangu nakutana na nini? Biblia. Haleluya! Na juzi tulifika hapa usiku na mtumishi wa Mungu, lakini tunafurahia Mungu kwa sababu mtu akimtumikia Yesu mbingu zitamheshimu. Si ni kweli ile? Watumishi wa Mungu, inueni mikono yenu mseme wanaotumikia Mungu ni wabarikiwa. Tuseme tu pamoja. Seme amen. Na Yesu akasema sasa nimepakwa mafuta. Haleluya. Kazi ya mafuta ni kuleta wokovu. Kazi ya mafuta ni kufungua watu. Kazi ya mafuta ni kuokoa. Kazi ya mafuta ni kuinua walioonewa na shetani, huwa wanafunguliwa. Wangapi wanahitaji nao Roho Mtakatifu awapake uwezo? Haleluya. Kilichokuonea ukikanyange, kilichokushinda ukibomoe katika uwezo wa Roho Mtakatifu. Wangapi wanahitaji wajae ile uwezo wa Roho Mtakatifu? Kama uko hapa, nyosha mkono wako na useme, Baba, nahitaji na mie unijaze nguvu za Roho Mtakatifu. Hebu tumpigie Bwana wetu shangwe na vigelegele. Hauwezi kuweza kazi ya Mungu bila Roho Mtakatifu. Nilitamani niseme Mungu hakutaka mtu achezee chezee kwa kazi yake. Unataka uchezee chezee kazi ya Mungu na silaha za Mungu hauna. Uchezee chezee kwa madhabahu tu na hauna kitu cha Mungu. Ndio maana Yesu aliambia mitume, mungojee Yerusalemu. Mungojee nini? Franga. Na waulize, bangojee nini? Na walipopokea Roho Mtakatifu wakaingia ndani ya kazi. Na ndio kwa maana hawa watumishi wa Mungu kabla waendeleshe kazi ya Mungu lazima wapakwe mafuta. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu tumpigie Bwana wetu shangwe. Pasipokukawa tutaingia kwa kipindi chetu kinachoitwa ordination na consecration. Leo tutaombea mkuu Kiongozi wa Hope International Ministries, na wala si mwingine ambaye tutaordone leo. Hatujawahi kumuita bishop wala apostle, na haiko yeye aliiomba. Badala ya miaka 5 tunatumika pamoja naye, tumemcheki na kumwangalia. Si yeye aliyeomba. Unajua leo kuna bukaramusi moya ya watumishi wa mingi. Bakaramusi ni wa mingi sana. Iko analala tu, analota ndoto mbili, asubuhi mnakucha, na mimi nakuwa apostle. I am an apostle. Nani alikufa kwa apostle wewe? Nani? Si bukaramusi. Na Joseph hakuna siku aliniambia kusema au akaambia Brenda au Wilson au Simon kusema yeye ni apostle. Lakini tulipocheck na kuangalia tukaona yeye ana huduma ya kitume. Na utume ni kazi ambayo ni huduma. Lakini kwa Kenya nzima yote yeye ni bishop, yeye ni askofu, yeye ni evêque. Kwa hiyo ijulikane Kenya nzima kwamba anayewakilisha Hope International Ministries kwa Kenya nzima ni Askofu Joseph ambaye leo tutamuordinate. Hallelujah. Hallelujah. Jina lake anaitwa Nzibonera Joseph. Iko marié, haiko célibataire. Angekuwa célibataire tungemweka kando. Na niliuliza, eske alifanya mariage civil na religieux? Imehakikishwa alifanya mariage civil na religieux. Asikuwe na bukaramusi ya kubariki mandoa na bakubarikiaka ya kwake. Semeni amen. Kuna watu waamini uko wanaparamia paramia vitu vya huduma. Vitu vya huduma yuko vitu vya kuparamia paramia. Kuna wenye navyo. Na tuachaniane makazi. Mie kazi yangu ni kazi ya neno na maombi. Na shofere atembeze gari. Elektricien atengeneze moto. Plombier afanye kazi ya mai bana. Infirmier afanye kazi ya kinganga. Tusiingiliane mu makazi, tuachiane makazi. Mwenye kazi yenye Mungu alimuitiaka haifanye. Niambilie mwenzako tuachaniane makazi. Usiparamie mwenzako. Utashangaa laike mwene kela kule nyuma kwa anafanya dosia pastor. O pastor anakula kai. Alivala bila kuangalia. Haiko afere yako. Wewe uko laike, kama uko shofere tembeza moto gari. Kama uko mekanisien tengeneza moto gari bwana. Kama uko photographe piga picha. Haleluya. Kama uko plombier tengeneza mamaji. Kama uko elektricien wewe ingia kwa moto. Me vya moto uko hapo. Vya maji ukamana mafoto uko. Wewe kila kitu uko pale. Kila kitu uko pale. Kila kitu uko pale. Tuachane makazi bwana. Sitaki nipie sikia kama mlienda piganisha Pastor Joseph. Unajua kwa Wakristo wengine na watumishi wengine kazi yao licho yao Ni mkiweka sadaka. Diakoni mliingia ngapi? Zinakuangalia. Bwana asifiwe. Na ile kila mtu kutokujua kazi yake. Rafiki yangu Zabaruta Eritie kazi yake ni kukamera tu. Na naifurahia. Kamera, kamera. Bwana asifiwe. Inayofuata ni kwamba sasa tufanye kazi ya consecration pasipokukawa tutamsimamisha, tutaingia kwa ordination directement pasipokukawa ya kuconsacrer na coordonner Bishop. Merci beaucoup Pacifique. Bishop na apôtre Nzibonera Joseph tutamsimamisha sasa. Unajua iko na sheria wake, iko na sheria, iko na sheria wake. Haleluya! Wangapi wanafurahia hii couple wa ndugu zangu? Kama uko pamoja na shi, tumpigie Bwana shangwe na vigelegele. Sasa tutamsimamisha, tutaenda kumsimamisha Askofu Nzibonera Joseph kwa sababu sasa hivi, lakini mbele nimsimamishe, ile mafuta iko tayari. Please. Sawa, vile haiko mbali. Chunga tu pale. Naomba mabishop ambao wako hapa, kama ni umoja ama wawili, watanisaidia. Ikiwa ni bishop, ikiwa ni apostle, wawili ama watatu ama wanne, mtanisaidia mniletee huyu bwana. Juu leo ni ndoa, ni ndoa nyingine leo. Leo ni ndoa nyingine leo. Mumlete kwa heshima kuu. Asante. Waheshimiwa mabishop, nilitamani ni waswali swali moja. Je, mnaniunga mkono kwamba tu ordinate Nzibonera Joseph kuwa bishop na kuwa mtume? Mnakuwa naye miaka mingi mwa hii Kenya, mnamjua sana kuliko hata mimi huenda. Je, mnakubali tumupake mafuta kwa utukufu wa Yesu Kristo?
Kufuatana na katiba ya kanisa lenu, mapenzi ya Mungu mpake.
Aha. Na ninyi wenye kuishi naye sasa, na ninyi hapa mnasema nini sasa? Mnasema nini? Mubaki tu hapo hapo. Nilihitaji kwa heshima mtuletee mke wake, wabibi wa bishop ambao wako hapa, wabibi wa mabishop, msogee hapa mtusaidie kwa kazi. Njoo wakati yenu hii, msogee hapa, mwapokee kwa shangwe na vigelegele, kwa shangwe. Mumlete huyo mama hapa, mumlete hapa. Hebu mnisaidie tena kwa shangwe na vigelegele tafadhali, kwa shangwe. Katikati hapa.
Mimi nawaza kama sikosei, mkutano wote njoo bibi yake huyu au kuko mwingine kule kumagari. Unasema anatuletea wengine. Niulize hapa mama, njoo yeye?
Yeye.
Eh?
Ni yeye.
Ah. Sisi kwa desturi yetu tunaheshimu sana waheshimiwa watumishi wa Mungu. Na kabla Joseph aingie kwa magoti, atafanya prestation de serment ya kutuonesha waziwazi kwamba atakuwa mwaminifu kwa watumishi wa Mungu, kwa Hope atakuwa mwaminifu na atahakikisha kwamba amekula kiapo. Asante. Merci beaucoup. Amen. Sawa kabisa. Sasa hapa kuna testament ambayo utasema mbele ya watu wote na mbele ya wazee wetu hapa, wakuu viongozi, na uta prononcer hii serment hali ukichukua Biblia, ukiinua mkono juu na Biblia, kwa sababu naapa kwa jina ya neno la Mungu. Sawa. Karibuni.
Mimi Nzibonera Joseph,
Tufuate tumsikilize.
Askofu Hope International Ministry Kenya, natoa nadhiri yangu kwa kanisa la Hope International Ministry ya kuwa nitakuwa mwaminifu kwa huduma na jukumu ninazopewa leo kirasmi. Nitakuwa mtiifu na hodari kwa idara nitakayohudumu ndani. Nitaheshimu viongozi na wanamemba kwa ujumla wa kanisa. Nitakuwa mwaminifu kwa matoleo yote ya kanisa. Sitashiriki kikao cha
Cha wasengenyaji
masengenyaji au shauri ya wasio haki. Nitahudumu wakati unaofaa na wakati usiofaa. Ee Mungu unisaidie.
Ulifuata ile maombi ya mwisho alifanya pale, yenyewe anasema Mungu afanye nini? Tamuomba sasa. Najua tukipata mtu sawa huyu kwa nchi ni heshima kubwa. Kwa hiyo anapopiga magoti, nitasihi kanisa lote kwa heshima tusimame. Ninawaomba tafadhali kwa heshima tuwe wima sote. Karibuni. Naye anaingia kwa magoti. Yale mafuta yako wapi? Yeah.
Oh, kwake Yesu nasimama, mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama. Tunaimba sote. Salama, ndiye mwamba salama, ndiye mwamba ni salama. Tunaimba kwako Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Karibu. Naye anaingia kwa magoti. Yale mafuta yako wapi? Yeah. Samahani. Cha kutumaini sina, damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Oh, kwake Yesu nasimama, mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama. Tunaimba sote. Salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Tunaimba kwako Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Tutaomba Mungu hii mafuta ambayo inatoka mahali fulani, lakini lazima. Usiku wangu niliomba Mungu, tangu nitoke Kongo niliomba Mungu, Baba uliyeziumba mbingu na nchi, tuko hapa kwa utukufu wako. Tunaweka haya mafuta mbele zako ili ibarikiwe, itakaswe, ipakwe tena ipakwe, ili upakwe itakayofanyika ijae uweza na mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Ijae Baba, iwe na mamlaka mapya ambayo mtumishi wako atatembea nayo. Haleluya, amen. Hali tukiwa mbele za Mungu na mashahidi wengi, tunataka kumuanoint huyu mtumishi wa Mungu Joseph katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tunamuanoint ili aifanye kazi ya Mungu, si kwa nguvu zake, lakini kwa nguvu za uweza wa Roho Mtakatifu. Haleluya, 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 haleluya. Hebu tumpigie Bwana wetu shangwe na vigelegele. Haleluya, wa Roho Mtakatifu. Haleluya, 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 haleluya. Hebu tumpigie Bwana wetu shangwe na vigelegele.
Haleluya. Haleluya. Kwake Yesu nasimama,
Mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Mwekee mikono sote. Baba uliyeziumba mbingu na nchi, tunamupaka mafuta ya uweza wa Roho Mtakatifu. Ah, Baba, umutumie kwa nguvu za uweza wa Roho Mtakatifu, upako mpya, utukufu, nguvu mpya, ishara mpya, mamlaka mpya. Bwana, umutumie uweza.
Ukisema
Haleluya.
awe
Katika jina la Yesu Kristo.
hakuna
Mama huyu tunamuombea neema ya kuwa msaada na msaidizi mkubwa
nani aweza
kwa mumewe. Wenyewe hawawezi, ila Baba, nguvu za uwezo wa Roho Mtakatifu ziwe pamoja nawe.
akisema nani aweza kupinga?
Ya.
Hakuna.
Haleluya! Hekima zitokazo katika Mungu na Roho Mtakatifu tuwajae katika jina la Yesu Kristo.
Akisema awezaye kupinga? Hakuna. Wa kuabudiwa,
Wa kuabudiwa, kuheshimiwa ni wewe
wa kupewa
wa kupewa sifa utukufu ni wewe.
na hakuna, hakuna
Mwingine
wa kulinganishwa na wewe Mungu.
Tawasimamisha kwa heshima
Yesu,
na kuwakumbatia na kuwaambia felicitation kwa shangwe na vigelegele.
haleluya. Yesu, abudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu. Nani kama hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu. Ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna.
Baba uliyeziumba mbingu na nchi, tunabariki hii call pastoral, hii call ya évêque, tunaipaka mafuta ya uevêque na mafuta ya uapôtre ili atembee katika nguvu zitokazo kwako. Isiwe kitu ya kawaida, lakini kitu ya mamlaka na uweza katika Roho Mtakatifu. Amen.
Ukisema ndio,
Najua tulikutana na watu wengi ambao walienda magazin, malibrairie évangélique, bakajinunulia wao peke hizi macol pastoral na bakajivalisha hizo wao peke. Sasa hizo col za bagangi, wale ni bagangi wale.
Unaona hii ya Joseph ni mbele ya dunia kubwa ya watu, mbele ya serikali na mbele ya Mungu. Kwa heshima kubwa, Joseph Nzibonera, tunakuvika école pastorale. Tangu leo umekuwa évêque na umekuwa ambaye utafanya kazi ya Mungu kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya. Eh Bwana, na hii kolo inateleza mzuri Bwana. Haleluya. Na kwenye uko mafuta ya Mungu kuna inatelezaka. Sasa imetangaziwa rasmi. Imetangaziwa rasmi tangia leo kwamba aliyekuwa Reverend Pasteur Joseph leo anakuwa évêque, bishop, tena apôtre. Sasa naomba tena waheshimiwa wamkumbatie tena, mumupatie karibu mungazi ya bishop, mungazi ya kuwa apôtre, mkumbatie. Bamama mkumbatie wenzenu.
Ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna. Ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna.
Baada ya kumuvika col ya évêque na apôtre, lazima tumpatie certificate ya kuhakikisha ya kwamba huyu haiko tena ule wa zamani, amekuwa kiongozi mkuu na dunia yote imheshimu na imkubali. Hii ni certificate ya ordination ya Hope Mission Fellowship Kenya. Yeye ni apostle, ni Bishop Apostle Nzibonera Joseph. Mama sogea.
Amen.
Ninyi wawili mtapokea hii cheti. Mabishop msogee tusaidiane.
Ukisema ndio, nani awezaye kupinga?
Haleluya.
Hakuna. Ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna.
Asante wapendwa. Haleluya, tumpokee kwa shangwe.
Haleluya. Hakuna, hakuna, hakuna.
Sasa hapa kuna gift moja ambayo wakuu viongozi walini. Kuna gift moja ambayo wakuu viongozi walinipa ili tumpatie nayo. Ndani ya hii gift muna masomo mingi ya uongozi ya leadership. Kwa hiyo kwa uongozi wa kazi ya Mungu ilimuomba tumpatie hii gift kwa heshima ili aifanye kazi ya Mungu vizuri. Ana Biblia na tunaongeza hii gift kutoka mikono ya wakuu viongozi wa kazi.
Yesu.
Hii ni gift kutoka wakuu viongozi wa Hope International Ministries. Asante wapendwa, Mungu awabariki. Amen.
Inayofuata tuketi wapendwa, mareverend pasteur, hii itafanyika sasa. Nitamsindikiza Joseph, Évêque Apôtre Joseph, tutamsindikiza, lakini pasipo kukawa tutamuomba mara moja, nitamwalika, nitamuita mara moja. Tutamuita Reverend Pasteur, alikuwa pasteur mbele, sasa leo tutamwambia sawa Reverend Pasteur Bizimana Jotam. Mareverend Pasteur ambao wako hapa wawili na wake zao wawili waje kunisaidia kuleta mama hapa na kuleta mtumishi wa Mungu Jotam. Karibuni mfanye ile kazi. Yes. Yeah. Yeah, sogea hapa. Haya. Mtuletee babi, mulete pembeni ya baba. Yeah, asante. Kwa makofi mingi sana na vigelegele. Asante sana. Sasa kwa sababu Joseph amekuwa évêque tena apôtre, kiongozi mkuu wa makanisa za Hope Kenya, ni yeye njo atafanya hii suite ya hii kazi, tutasaidiana naye. Yeye njo ataweka watoto yake mkazi, hawa wengine ni watoto wake. Kwa hiyo Joseph, kama una la kusema juu ya mtoto huyu, ni mtoto wako. Nikuulize kwanza, unakubali kuwa uko mtoto wa huyu bwana? Jibia mbele yako.
Tunakubali kabisa tangu leo. Tangu leo.
Unaona Jotam, mimi nakupenda sana, lakini umesema ulikubali tangu zamani. Sasa inakuwa miaka 5 mnatumika pamoja ama zaidi, ina maana uko tu mtoto wake. Haiko leo ndio nitaanza, ni tangu zamani. Joseph, una la kusema juu ya mtoto wako?
Ntabwo tuvuga byinshi kubera impamvu z'umwanya. Pasiteri Yotamu ugiye gusigwa amavuta uyu munsi,
Hatuna mengi ya kuongea, lakini kwa ajili ya mchungaji Jotam
ugiye gusigwa amavuta uyu munsi
ambaye tutamwekea wakfu siku ya leo kuwa reverend.
yo kuba revera, umukozi w'Imana wubaha
Yeye ni mtumishi wa Mungu mtiifu ambaye ana hekima na tena ni mnyenyekevu.
kandi w'ubwenge ndetse uca bugufi. Rero reka tumusabe apfukame kugira ngo tumusuke amavuta amusubiza mu mbaraga z'Imana.
Acha tumuombe apige magoti ndiposa tuweze kumanoint ambazo ni nguvu za Mungu.
Mabishop
Aya mavuta ni ikimenyetso cy'Umwuka Wera uzamufasha kuyobora itorero,
Hii mafuta ni ishara ya Roho Mtakatifu ambayo itamwezesha kuongoza kanisa.
azagira ubwenge imbere y'Imana,
Awe na hekima mbele za Mungu, awe na uwezo,
azagira ubushobozi, icyubahiro,
kwa shangwe na vigelegele.
heshima
igitinyiro
na kumcha Mungu
mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu.
katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen. Amen.
Mana, mu izina rya Yesu Kristo wambaye ku musaraba, uri Imana ya Isiraheli, Jehova Jireh, Jehova Nisi, Jehova Shalom. Dusabiye umugaragu wawe amavuta y'imbaraga y'ubushobozi n'ububasha, uzamurinde, uzamugire neza, kandi uzamushoboze muri uyu murimo umuhaye kugira ngo abashe kuyobora umukumbi wawe uko bikwiriye. Mu izina rya Yesu Kristo tubyizeye. Amen.
Amen. Baba Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, mjakazi wako tunamuweka mbele zako, hali akiwa amepakwa mafuta ifanye kazi kwa kumsaidia mumewe kwa kazi uliyomuitia.
Haleluya.
Acha wawe vielelezo katika mafuta ya uwezo wa Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Wasimame, tuwasimamishe na tuwakumbatie kuwapatia
Mubahagurutse munabahobere. Baramutse.
Reka dusabe abandi barefere bari hano, nyabuneka mutambuke imbere, muze mwakire, muze tumwakire kandi tumusuhuza.
Acha tuombe mareverend tofauti ambao hapa mpite mbele, ndiposa mkaribishe na
Barefere batambuke rwose.
reverends ambao hapa, mpite hapa mbele, msalamie, mpe karibu katika huduma ama ofisi ya reverend.
Rwose abapasiteri botambuka nabo bagatanga intasho yabo, bakaramukanya, kuko nabo n'abakozi b'Imana tubaha kandi Imana izabakoresha.
Hata mapastors wanaweza kuwa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yeye ni Yotam. Acha tusikie afanye prestation de serment.
Hanyuma.
Aze kurahira,
Atafanya prestation de serment.
kaze kurahira.
Sasa utasoma hii kuhakikisha kwamba utakuwa mwaminifu, na Biblia ile utainua juu na kutangaza na kusema. Karibu.
Mimi Reverend Pasteur Bizimana Jotham
Kabisa.
natoa nadhiri zangu kwa kanisa la Hope International Ministry ya kuwa nitakuwa mwaminifu kwa huduma na jukumu ninazopewa leo kirasmi na uongozi wa Hope Kenya.
Kabisa.
Nitakuwa mtiifu na mhodari kwa idara nitakayo hudumu ndani. Nitaheshimu viongozi na wanamemba kwa ujumla wa kanisa. Nitakuwa mwaminifu kwa matoleo yote ya kanisa. Sitashiriki kikao cha wasengenyaji au shauri la wasio haki. Nitahudumu wakati unaofaa na wakati usiofaa. Ee Mungu unisaidie.
Wapigie shangwe na vigelegele. Sasa, amen.
Amen.
Mama, utakuwa karibu sana ya baba ili mfanye kazi ya Mungu vizuri pamoja. Uwe baraka kwake, naye pia awe baraka kwako. Na tunaamini hii itafanyika. Ninasihi wale wa Reverend Pasteur watatusaidia tena kurudisha Jotam kwa nafasi yake. Samahani. Kwa heshima kubwa tutamlivre hii certificate kuonesha ya kwamba imejulikana rasmi kwamba yeye ni Reverend Pasteur. Sawa, asante. Ninahitaji call pastoral. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tunabariki call pastoral iwe imejaa mafuta ya utukufu wako kwa kuivika mtumishi wako au amevikwa mamlaka tayari ya kufanya kazi yako kwa jina la Yesu. Amen. Sasa tunaipatia eveke wake ndiye afanye hii kazi, maana ni yeye amemuweka kazini.
Ikimenyetso cy'uko afashwe n'umurimo w'Imana kugeza iteka ryose. Amen.
Wa Reverend Pasteur wamchukue sasa, wamrudishe kwa nafasi yake.
Amen.
Na wamama wa Reverend Pasteur wamchukue mama, wamrudishe kwa nafasi yake. Kabisa kabisa. Asante. Mchungaji wa pili, Reverend Pasteur ambaye tutamwombea wa kufuata. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tunamuomba Zibonera Joseph Evêque Apotre atatusaidia kumpaka mafuta huyu Reverend kwa leo, na pasipo kukaa ingia kwenye magoti ili tuukomboe wakati. Kwa hiyo patia Zibonera Joseph Evêque Apotre aifanye kazi. Karibuni.
Tunakupaka mafuta hii kama ishara kufanya kazi.
Haleluya, haleluya. Tumpigie Bwana wetu shangwe na vigelegele.
Makofi mazuri sana kwa Yesu.
Ya, tumwekee mikono, tumuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunampaka mafuta mtumishi wako Richard kwa Reverend Pastor kwa kazi kubwa aliyoitiwa, mafuta ya uweza, ya mamlaka, ya hekima, ya uinulivu, ya ishara, ya miujiza iwe imejaa maishani mwake, upako wa ajabu, upako wa nguvu za kuongoza kazi ya kuchunga kundi lako.
Baba yetu ya mbinguni, uwezo wako na nguvu, tunapaka mafuta uweza mfanye wako. Haleluya. Muinue Bwana, msaidie. Haleluya, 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 haleluya. Yesu Kristo msaidie na uweza.
Baba, neema hii tunaiomba kwako katika jina la Yesu Kristo.
Haleluya.
Amen. Hebu tumsimamishe tukimpatia karibu kwa kazi ya Mungu na kumkumbatia, tumkaribishe kwa kazi ya Mungu hali tukimkumbatia. Karibuni.
Mumuhobe se.
Haleluya. Baadaye tunahitaji call pastoral kwanza. Tunaita Joseph, fanya hii kazi. Kwa shangwe na vigelegele, wapendwa, shangwe na vigelegele. Ya, haleluya.
Dukwiye amashimwe Mwami Mana, ushyizwe hejuru y'amajuru.
Haleluya. Haleluya. Kwa shangwe na vigelegele, wapendwa. Atafanya kiapo.
Mwami Mana, dukwiye.
Atafanya kiapo. Acha tumsikie akiapa.
Nashukuru Mungu. Mimi Reverend Richard Marungu natoa nadhiri zangu kwa kanisa la Hope International Ministry ya kuwa nitakuwa mwaminifu kwa huduma na jukumu ninazopewa leo kirasmi na uongozi wa Hope Kenya. Nitakuwa mtiifu na hodari kwa idara nitakayohudumu ndani. Nitaheshimu viongozi na wamemba kwa ujumla kwa kanisa.
Yeah.
Nitakuwa mwaminifu kwa matoleo yake yote kanisa. Sitashiriki kikao cha wasengenyaji au shauri la wasio haki.
Yes, sir.
Nitahudumu wakati unayofaa na wakati usiofaa. Ee Mungu.
Kwa sababu mahali ambapo wanatokea ni mbali, hakuja na mkewe. Kwa hiyo Joseph, utapana hii document pamoja na wakuu viongozi wengine hapa, tusogee pamoja. Yeah.
Amashimwe mwiza ushize hejuru y'amajuru igasiria.
Asante.
Asante.
Anaweza kuendelea mbele hapo na sai.
Asante.
Endelea hapo mbele baadaye usali.
Atasaini hizo document mbili, na jinsi tuko tunaleta mchungaji watatu ambaye anaitwa Mchungaji Hassan. Msichoke wazee wangu, mniletee Mchungaji Hassan. Mniletee Mchungaji Hassan. Tumpokee kwa shangwe na vigelegele. Tumpokee kwa shangwe na vigelegele. Ni shangwe ya kidogo, shangwe na vigelegele. Yeye ni Richard, ni Hassan, anachunga kanisa. Ni mmoja wa wachungaji wa Hope International Ministries hapa kwa Kenya. Kwa hiyo pasipokukawa, tutamwomba akunje magoti yake pale na Eveka Potre Joseph afanye kazi ya kumpaka mafuta mara moja. Tusaidieni sote pamoja, maana ni furaha. Tumpigie Bwana wetu shangwe tena na vigelegele wapendwa. Asante. Karibuni.
Mimi Askofu Joseph nakupaka mafuta kama ishara ya Roho Mtakatifu kuwezesha kufanya kazi katika jina la Yesu Kristo.
Yeah.
Amen.
Amen. Mwekee mikono tumuombee. Baba wa milele zote, katika jina la Yesu tumempaka mafuta mtumishi wako Hassan ili aifanye kazi yako kwa nguvu katika jina la Yesu.
Mungu mtakatifu mwenye uweza, tunasema asante. Kuwa na nguvu. Uwezeshe
Uweze na mamlaka ziwe pamoja naye ili atunze kundi lako vizuri Baba.
Bwana Bwana Roho Mtakatifu muongoze.
Neema hii Baba iwe pamoja naye hadi akiwa amejaa uweza wa Roho Mtakatifu. Mungu pewe sifa kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu. Amen.
Amen. Kwa hiyo tutamsimamisha tukimkumbatia na kumpatia pole ya kazi. Tukianza na Joseph, sogelee na kumkumbatia.
Tuiombee kwanza. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu tunabariki hii kola ambayo utamvika mtumishi wako, au amevikwa uwezo na mamlaka ya nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, amen.
Haleluya.
Amahanga yose mwami, abami bose bose bo mw'isi bazomupfukamire,
Asante, tunashukuru sana. Atafanya prestation de serment ama kiapo.
cyubahiro.
Inua Biblia, inua Biblia juu na utanena yale maneno kama kiapo. Tumfuate wapendwa.
Mimi Reverend Hassan natoa nadhiri zangu kwa kanisa la Hope International Ministry ya kuwa nitakuwa mwaminifu kwa huduma za jukumu ninazopewa leo kanisani kirasmi na uongozi wa Hope Kenya. Nitakuwa mtiifu na hodari kwa idara nitakayohudumu ndani. Nitaheshimu viongozi na wanamemba kwa ujumla wa kanisa. Nitakuwa mwaminifu kwa matoleo yote ya kanisa. Sitashiriki kikao cha wasengenyaji au shauri la wasio haki. Nitahudumu katika wakati unaofaa na wakati usiofaa. E Mungu unisaidie.
Sawa. Hii ni document inayoonyesha ya kwamba amekuwa reverend pasteur yenye iko reconnu officiellement. Haiko ya magendo, lakini iko reconnu wazi wazi, iko officially kwamba yeye ni reverend pasteur. Na watumishi wa Mungu tusogee pamoja ili tumpee hii. Yeah. Asanteni. Sijui kama amesign.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Subiri, subiri kidogo, kidogo tu, kidogo tu wapendwa. Yeah. Bishop Apostle Joseph sogea hapa.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Amen. Tuseme sote amen.
Amen.
Nilikuwa ningaliki nauliza hii kitabu yenyewe inaitwa Livre d'Or ya kanisa. Hii ni livre ambayo tunatiamo maevenema zote zinazofanyika kwa kanisa. Maevenema kama hizi ziko à ne pas oublier, zisisahaulike. Kwa hiyo lazima ndani ya hii kitabu iandikiwe mambo fulani fulani, na tayari imeandikiwa. Hii ni livre d'or ya kanisa, inafaa ichungwe vizuri Na inachungwa na Évêque Apôtre Joseph. Sasa uchunge livre d'or mzuri, hizi ya kuwekesha kwa kila mtu. Chukua. Jambo lingine, hapa kuna kashe. Hii ni kashe ya kuonesha kwamba umepewa mamlaka, unakuwa na autorite. Mambo mingi haiwezi fanyika kama haukutia sinyatire yako na kashe yako. Chunga hii vizuri. Umepewa certificat d'ordination. Chunga pia hii vizuri ili ufanye kazi ya Mungu vizuri. Tumekupatia Biblia, siko na Biblia? Na ile gift tumekupatia. Ile gift iko wapi? Leta hapa. Muilete tena hapa. Na ile Biblia tulimpatia iko wapi? Muilete nayo hapa. Biblia, kuna Biblia nyingine. Aha. Bwana, aha. Sasa hii yote unabeba ni mzigo, mzigo yote itabidi ubebe kazi ya Mungu. Hii yote wewe peke utaibeba Bwana. Hapana sekretari, wewe peke wewe. Mpigie Bwana wetu shangwe na vigelegele. Sasa Bwana, ofisi yako kama utakuwa unaiachia kila mtu aingie ndani, ile kashe wataiiba. Chunga kashe mzuri na uchunge ile utajiri vizuri. Amen. Sasa tunahitaji picha moja haraka haraka. Hawa ma reverend na mama na wa msogee hapa haraka haraka.
Amen.